Naomba nijibu leo swali ambalo limekuwa watu wakipiga wengine na comment. Nini nile kama nina shida ya acid reflux? Ninafahamu kwamba walio wengi wagonjwa wa acid reflux ambao wanakuja mazingira ya hospitalini ni wanakumbana kipengele kimoja tu ambacho kwamba ni nini wasile. Lakini nini nile huwa inakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa sababu hawapewi maelekezo hayo. Leo najibu maswali yote, ila swali kubwa ambalo naliangazia hapa ni nini ule wewe kama una shida ya acid reflux. Uko nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Bila kupoteza muda tuingie kwenye mada husika. Nini ule kama una acid reflux? Kuna video ambayo nimeshawahi kuileta namna kutengeneza tiba lishe ama tiba chakula kwa wewe ambao una acid reflux, mambo ya kuzingatia. Nikawa nimezungumzia habari za matumizi ya vyakula ambavyo vina nyuzi lishe ndani yake, ambayo ni kwamba ni fiber. Lakini nitazungumzia habari za kiwango pia nacho huwa kinamata sana kwa wale wagonjwa wa acid reflux. Sasa kwa nini ule hapa, nini ule kwa upande wa hapa, naomba ni focus zaidi kwenye vyakula hivi ambavyo utumie, na kwa nini baadhi unakuta ni vyakula ambavyo ni bora lakini bado vinaweza kuwa vinaleta changamoto. Hicho ndio nataka nikiaddress hapa. Kwa hiyo twende sambamba, kaa vizuri, tafuta sehemu ambayo imetulia vizuri uweze kunisikiza kwa umakini. Imalize hii video ili uweze kupata full package information. Kuna mtu ambaye hamalizi video baadaye anakuja kucomment kwenye comment, utakuwa useme fanya hivi. No, sikiliza video mwanzo mpaka mwisho. Vyakula ambavyo ni bora kwa mgonjwa mwenye acid reflux ni vyote ambavyo vina sifa ya kuwa na makapimlo ama nyuzi lishe. Narudia, ni kwamba ni vyote ambavyo vinakuwa na sifa ya kuwa na makapimlo ama nyuzi lishe, ambayo nyuzi lishe inapatikana wapi? Nyuzi lishe inapatikana kwenye vyakula vyote ambavyo vinatokana na mmea tu peke yake. Sasa ukiweza kuuliza kwamba kuku vipi? Sasa nitakuuliza kwani kuku ni mmea? Kwa hiyo nazungumza habari vyakula vitokanavyo na mmea tu peke yake. Kwa angalia hiki chakula kimetokea shambani, hiki ni cha mmea ama sio cha mmea. Kama sio cha mmea weka pembeni, kama unataka kutibu acid reflux. Sasa tuanze vyakula hivi kuvitaja. Naanza na mboga za majani, ambapo kwenye kundi la mboga mboga hili inahusisha mboga zote zenye rangi ya kijani ambazo nazijua wewe, zinaweza kuwa ni za kienyeji, zinaweza kuwa ni ambazo watu wanalima. Kuna habari za cabbage, kuna spinach, kuna habari za cauliflower, kuna habari za nyanya chungu, kuna habari za biringanya na vingine hapa ambavyo kwenye kundi hili la mboga mboga. Sasa kwa mfano hapa sasa naomba nikwambie vizuri. Mboga zinafanya kazi vizuri sana kwenye kutibu tatizo la acid reflux. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa sometimes wakisema kwamba mimi nikitumia kwa mfano cabbage inapata changamoto. I know, ni kwa sababu baadhi ya watu wanakuwa wanashindwa kumeng'enya baadhi ya wanga zilizopo kwenye vyakula hivi. Kwa mfano, wale watu ambao wanalalamika habari za kutumia cabbage na kupata issue ya gas ambao wakati mwingine inaweza kuchochea masuala ya acid reflux, ni kwa sababu ya uwepo wa wanga ambao ni raffinose carbohydrate au sugar. Hii aina ya wanga iko kwenye cabbage. Kwa kiasi kwamba kuna baadhi ya watu kwenye mmeng'enyo wao kwa kuwa wameshapata shida wanakuwa hawana uwezo kumeng'enya vizuri hii aina ya wanga. Mwisho wa siku ni inachacha na kuleta masuala ya gas ambayo kwa inaweza kuleta changamoto. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama unaona imekuletea hapa hiyo changamoto, tafuta vyakula vingine au mboga za majani, zipo za aina nyingi unaweza ukatumia. Kwenye kundi la mboga mboga hapa ni address pia issue ya kitunguu maji, nyanya na hoho. Hii vitu mara nyingi mtu huwa anakuambia kwamba unaweza ukavikwepa, kwamba usiweze kuvitumia. Sasa kama siwezi kuweza kuvitumia, je, vina shida yoyote? Hivi vyakula vina shida tu kama ukivitumia vibichi. Ukihitaji kuvitumia hakikisha unavipika, usile kachumbari manake, hiyo ndo tafasiri yake. Weka kwenye mboga viive vizuri, ndio unaweza kuvitumia. Sijawahi kuona mtu ambaye amepika vyakula hivi akaleta changamoto. Wengi wanakula kachumbari, ndio maana inaleta changamoto. Kwa hiyo hii ni kundi la kwanza la vyakula ambavyo natakiwa utumie mgonjwa wa acid reflux. Namba mbili ni issue za matunda. Matunda yote yanaruhusiwa, lakini yafuatayo naweza kusema kwamba hayakufai wewe. Kwa mfano, masuala ya parachichi. Parachichi ni sio nzuri kwa sababu ya wingi wa mafuta. Wengi wenye shida ya acid reflux ama vidonda vya tumbo pia wanakuwa na changamoto ya fat indigestion, Au fat intolerance, wanakuwa hawana uwezo kumeng'enya mafuta mazuri, mwisho wa siku huwa wanaishia kupata issue za acid reflux. Lakini wakati huo pia vyakula hivyo vingi ambavyo vinakuwa na mafuta vina slow down au vinapunguza kasi ya mjongeo wa chakula kwenye utumbo wako, ambao mwisho wa siku chakula kinazidi kuchukua muda mrefu sana tumboni, maanake hata muda nao kuzalisha asidi tumboni nao unaongezeka pia. Kwa hiyo kama tungeweza kuzalisha asidi ndani ya dakika 10, tutajikuta kwamba kwa chakula kimekaa nusu saa, maanake karibu nusu saa nzima tutakuwa tunazalisha nini? Asidi. Kwa hiyo mafuta ndio yanachochea hii, yana slow down ile motility, gut motility, mafuta. Na kwa hiyo ndio maana parachichi nalo tunalipiga pini kwamba inakaa pembeni. Kuna vyakula ambavyo, kuna matunda ambayo ni mazuri ambayo kama chungwa. Kuna issue za limao ambayo hayo yote tunaita kwamba ni citric fruits. Tunaita hivyo kwa sababu yana acid aina ya citric acid. Sasa hapa naomba nikufahamishe vizuri. Wengi wanakwambia bana hii ni acid, ni acid, ni acid. Hapana. Kutambua chakula kwamba ni acid hatukiangalii kwa nje, tunakiangalia baada ya kuwa kimefanyiwa mchakato mwilini, metabolism, kinatoa zao gani? Kwa hiyo kuwa na asidi, kwa mfano hizi citric fruits ambazo zina citric acid ndani yake, ile citric acid kila mtu anafahamu ambaye amepita darasani kwamba ile ni weak acid, ni acid ambayo sio kali. Ni bahati nzuri inapomeng'enywa, inafanywa metabolism, huwa inaacha vitu kama potassium bicarbonate ambayo pia tunasema kwamba huwa ni alkaline. Kwa hiyo haiachi acidic medium, haiachi hali ya asidi kwenye tumbo lako. Na hii inasaidia kuelezea kwa nini baadhi ya wagonjwa wanatumia chungwa, wanatumia limau na hawapati changamoto, kwa sababu miili yao inaweza kutengeneza hiyo alkaline environment. Kwa nini baadhi inaletea changamoto? Na kujibu pia kwa maana kwa nini baadhi ya watu kila chungwa inaletea changamoto, kwa nini baadhi wakitumia limau inaletea changamoto. Uwepo wa citric acid kwa baadhi ya watu kulingana na nature ya miili yao iko more reactive, ina react haraka sana. Kwa kiasi kwamba kabla citric acid haijafanyiwa mchakato, haijafanyiwa metabolism, mwili huwa una react na show reaction. Ndio hapo unashangaa baadhi wanatumia wanapata changamoto, lakini si kwa sababu tu yale matunda ni acid, hapana. Kwa mujibu wa vigezo vya kutambua vyakula vyenye asidi na visivyokuwa na asidi, vinatuambia kwamba chungwa au limau ni alkaline na sio asidi. Nadhani naweza kuwa pia umenifahamu. Cha msingi cha kukumbuka tu kwenye masuala ya matunda, matunda usiweze kula kipindi ambacho unakuwa umeshiba, inaweza kukuletea pia changamoto. Hicho ni kitu cha kufahamu. Kwa hiyo ni chakula cha namba 2, na kwa maana kwamba matunda hapa tumia matunda yote isipokuwa hapa nimeyataja machache ambayo nilikuwa natolea maelezo. Angalia parachichi kabisa yenyewe cut off kama na acid reflux. Haya mengine chungwa, angalia inakaa kwako alikai, basi unaweza ukaona namna kufanya. Namba 2 ni jamii ya kunde. Jamii ya kunde hususan ikiongozwa na maharage, kwa maana kwa maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu ni moja ya vyakula ambavyo vimekuwa vikipewa shutuma kwamba ni asidi, kitu ambacho sio kweli. Naomba nikufahamishe wewe ambao unanisikiliza. Tukisema tutenge vyakula kwamba hiki ni asidi, hiki sio asidi, kulingana na namna ambavyo kila mtu kila chakula anajisikia, utajikuta kama vyakula vyote ni asidi. Wewe chakula kwako kutokuweza kufanya vizuri ama kupata changamoto ya chakula fulani haimaanishi kwamba hicho chakula ni asidi. Kwa maana kwamba jamii ya kunde hizi ikiongozwa na maharage, baadhi ya watu wakitumia maharage wanapata kiungulia, wengine wanapata ile issue ya moto. Ndio anakuja na point kwamba maharage ni asidi. Sio kweli. Vyakula vyote jamii ya mimea ni alkaline. Vyakula vyote tunaona na wanyama ni asidi, kuanzia samaki, dagaa, maziwa, mayai na nyama, zote zile ni asidi kwa sababu ya wingi wa protein. Ina protein nyingi sana kuliko vyakula vitokavyo na mimea. Lakini pia ni kulingana na nature ya madini ya phosphorus, jinsi ambavyo yanakuwa yapo kwenye vyakula tunavyo na wanyama na vyakula tunavyo na mimea. Kwa hiyo kwa kutumia vigezo hivi viwili natuambia kwamba vyakula vitokanavyo na mimea ni alkaline. Kwa hata jamii ya kunde nayo pia ni alkaline unapokuwa umelinganisha na vyakula tunavyo na wanyama. Ila jamii ya kunde ni asidi ukilinganisha na mboga za majani kwa sababu ya wingi wa protein, kwa maana kwamba mboga za majani zina protein ndogo sana kulinganisha na jamii ya kunde. Lakini ukichukua jamii ya kunde kulinganisha na nyama, nyama ni asidi kuliko maharage, maharage ni alkaline. Nadhani unaweza kama umeelewa vizuri. Sasa unafanyaje? Kuna baadhi wana vidonda tumbo wanatumia maharage na hawana shida. Kuna ambao wana acid reflux wanakula maharage na hawana shida. Kuna ambao wakitumia wanapata changamoto. Kwa nini wanapata changamoto? Ribulose carbohydrate iliyopo kwenye maharage ndio inapelekea wewe ujisikie hiyo. Si kwa sababu ni asidi, ni kwa sababu ya wanga iliyopo pale ambao wewe unashindwa kuimeng'enya. Sasa unafanyaje? Kama ni maharage yaloweke kwa takriban masaa 12, baada hapo yale maji ya mwage, uweze kupika yale maharage yako. Yanafanya tu vizuri. Cha msingi unapoanza kula yale maharage usile maharage mengi sana, yanaweza kukuletea changamoto.
Kazi ya yale maji ambayo unaweka yale maharage ni kupunguza kiwango cha ile carbohydrate ama kuisoften ile aina ya carbohydrate iliyopo pale, ambapo mwisho wa siku itarahisisha mmeng'enyo wake kwenye utumbo wako. Nadhani unaweza kuwa umefahamu vizuri hapo. Kuna issue ya nafaka ambapo kuna mahindi, mtama na ulezi, bila kusahau habari za mchele wa brown. Hivi vitu vitumika ambavyo havijakobolewa. Habari za mchele tumia ambao hajakobolewa, ambao ni mchele wa brown. Habari za mahindi, tumia mahindi ambayo hajakobolewa, kwa maana kwamba kama ni ugali, kula ugali wa dono. Achana habari za sembe, uwezi ukafanikiwa kutibu acid reflux wakati unakula sembe. Kuna habari za chapati, mikate, maandazi. Hizi achana nazo, hazikufai wewe ambao una acid reflux. Mwisho namalizia na jamii ya mizizi kama viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo, magimbi na ndizi za kupika na kwenye kundi hilo hilo. Hivi pia navyo vinakufaa. Kwa nini baadhi wanatumia viazi mviringo ama viazi vitamu vinaleta kiungulia ama vinaleta issue ya gas? Ni kwa sababu inabakia pale pale ya baadhi ya wanga ambazo unashindwa kuzimeng'enya. Si kwa sababu kiazi kitamu ni asidi, hapana. Kiazi tamu ni alkaline. Ila kwa nini inaleta changamoto? Ni kwa sababu ya kutokuweza kumeng'enya some types of carbohydrates zilizo kwenye habari za kiazi ama jamii ya mizizi. Kwa hiyo anza na ile jamii ya mizizi ambayo inafanya kazi kwako. Baada ya hapo anza kuintroduce sasa zile ambazo hazifanyi kazi kwako. Remember, kumbuka, no oil, mafuta hayatumiki kwenye masuala ya mapishi. Ukitumia mafuta, si wengine wanauza habari za nazi. Nazi ni nzuri sana bana. Ndugu yangu, wewe weka nazi tutaona kinachokuja kutokea. Mimi ni uta comment kwenye video hii, huwezi kupata matokeo mazuri. Naomba nimalizie kipengele cha mwisho ambacho watu wanauliza. Sasa nikia vyakula hivi tukanavyo na mmea, issue ya protein, napata wapi protein? Mbona nakuwa umeshanikataza nyama? Vyakula vyote tukanavyo na mmea vina protein, kuanzia mboga za majani, matunda, jamii ya kunde, nafaka mpaka jamii ya mizizi vina protein. Vina protein. Kinachotofautiana ni kiwango cha protein. Fahamu kwamba mmea ndio kiumbe hai pekee ambacho kinajitengenezea chakula chake chenyewe. Kwa hiyo unapoenda kutafuta nyama ya ng'ombe, ufahamu kwamba ng'ombe anapata wapi protein? Ng'ombe anapata protini kwa kutumia kwa kula majani. Kama majani yana protein, kwa nini mchicha usio na protein? Si kama unaweza kanielewa point vizuri hapo. Kwa hiyo vyakula hivi tukiwa na mmea, cha msingi ni kuweza kuvibadilisha kadri unavyoweza ili kusudi uweze kupata virutubisho vya aina tofauti tofauti katika kiwango ambacho kinastahili, kwa sababu chakula hiki kitakuwa na kiwango hiki, chakula kingine kitakuwa na kiwango hiki. Hakuna mtu ambaye amepata upungufu wa protini kwa kutokuweza kula nyama hata siku na moja. Kwa hiyo kama ulikuwa na wasiwasi, nadhani naweza kuwa nimekujibu. Otherwise nikutakia wakati mwema. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.